Ya mifugo inayozurura ovyo. Katika mifugo inayozurura ovyo inatuharibia jitihada mbalimbali zinazofanywa na walimu na wanafunzi na wazazi nyie. Kupitia kikao hiki cha harambee siku ya leo, namwagiza mkurugenzi mtendaji, simamia mifugo hii isizurure ovyo, jipatie fedha za bure kupitia mifugo hii.
Wamepiga makofi wenyewe.
Na makofi yamepigwa, maana yake ni kwamba tumekubaliana na hii ndiyo sheria. Uzuri wa vikao, Mheshimiwa Diwani, tukishakubaliana ni sheria, wala sio ya kwenda kujadili. Kwa misingi hiyo, mifugo yote inayozurura ovyo wilayani kote kuanzia leo kwa kikao hiki cha Rungwa isizurure. Mkurugenzi, tembea na sheria kwenye gari yako. Kila afisa atembee na sheria ya mifugo kwenye gari yake. Akikuta mifugo njiani inazurura na kuchungwa ovyo, akamate na kuitoza faini. Lakini tumeitaka lami ili tupitishe mifugo. Hapa mtakuwa mnatia aibu. Kwa hiyo tutakuwa, mkurugenzi, hili ni agizo pia kwako wewe binafsi. Fanya mchakato wa haraka, zipatikane njia za mifugo. Hatuzuii mifugo, lakini iwe na njia zake. Inakwenda kulishwa, basi wanapita njia hii, wanaenda kula chakula, jioni wanarudi, hawaingii humu mashuleni. Ndicho nachokizungumza jamani. Rungwa we, mmenielewa ninachokizungumza? Nimepiga marufuku kuzurura kwa mifugo, lakini sio kufuga katika utaratibu unaotakiwa. Njia za mifugo kila wilaya, na ni maelekezo kabisa kuwe na njia za mifugo. Barabara hii tunayoijenga, unapita magari, wanapita watoto zetu, wanapita watu, wanapita babu zetu, wanapita kila mtu. Leo hii na mfugo nao unapita. Sasa gari ikigonga mifugo, unasema wamegonga mifugo yangu. Ilikuwa wapi? Hivi gari linaweza likaenda polini kweli kugonga mfugo wako kusudi? Ila mfugo ndio umegonga gari. Na bahati mbaya sikuja na OCD hapa, lakini afisa mmoja yupo alichukua hili kesi zinazohusiana na ng'ombe wamegongwa, hizo sio kesi, zirudi. Na wale wako ni kukute unachinja mfugo uliokufa.
Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.